Basi. Kwema.
Ah, safi. Naona unawajibika.
Bwana, unajua asubuhi.
Eh.
Tunaosha misuli kidogo.
Ndio.
Mm.
We bwana samahani. We kwani mwenyeji wako kabisa hapa mjini hapa, wenyeji wenu wapi? Hapa mjini. Yaani familia yako, ndugu zako, wewe wenyeji wako wapi?
Yaani sijakuelewa wenyeji kivipi yani?
Yaani wewe hapa Dar es Salaam una ndugu?
Ah, Dar es Salaam ndugu ninao.
Eh. Wana nyumba.
Ah, wengine wana nyumba, wengine wampanga.
Wewe kwa hiyo wewe huwezi kukaa kwa ndugu zako huwezi.
Ah, si unajua kwa ndugu mieusho, yani kwa ndugu huwezi kujiachia vile inavyotakiwa. Alafu mimi
Wewe unatakiwa ukakae kwenye nyumba za watu ujiachie.
mtu mzima saizi natakiwa nikae kwangu, niwe free, niwe nafanya mambo yangu.
Sasa mbona ukae kwako, unakaa kwa watu?
Ah, si nalipa kodi?
Ah.
Nalipa kodi, ukilipa kodi sehemu ni kwako.
Kumbe
Ufunguo unatembea naye mwenyewe, kwa hiyo ni kwangu.
kwako.
Eh.
Okay. Se?
Eh.
Kwa umepanga chumba, umepanga jimu.
Ah. Yaani si nimepanga lakini si mazoezi tu naika mwili sawa.
Kwa umepanga chumba, umetengeneza jimu na unatumia na kiwanja.
Ah. Yaani mimi chumba changu seki.
Ehe.
Na hapa nikiamka sasa nafagia.
Eh.
Kwa hiyo eneo lote hili ni kwangu, yani hapa kwangu.
Lako. Kwa sababu nimekupangisha chumba, nimekupangisha na uwanja.
Ah, sinafanya usafi hapa. Eneo.
Wewe kufanya usafi si zamu yako? Au unataka usafi akufanyie nani? Kuna mtu ulomuoa humu ndani?
Ah,
Kuna mtu ulomuoa humu ndani akufanyia usafi? Wewe si unataka ufanye usafi eneo lako?
ndio.
Ehe.
Na ndio maana nafanya fanya na mazoezi kidogo.
Sasa kwanza ili dude kalitengeneza nani?
Hili nimetengeneza mwenyewe.
Lengo la kutengeneza chuma nyumbani kwangu, unataka ufungue depo au unataka ufungue jimu?
Yaani hapa unaweka tu mwili fiti, yani unakuwa yani nisiwe kama hivi. Yani umeona wewe jinsi ulivyo hivi?
Eh.
Yaani mimi sitaki kuwa kama hivi. Ndio maana natengeneza six pack na nini.
Ah.
Yani kama hivi kiukweli kama mimi kijana haipendezi.
Nyumbani kwangu mimi. Musa unaama.
Sasa naamaje?
Nyumbani kwangu mimi bwana Musa unaama. Kwa kweli tu siwezi kuishi na haramia. Wewe ni haramia. Kwa sababu unafanya shughuli ngumu, unabeba chuma, unafanya vitu vya ajabu ajabu. Wewe sio mwizi. Wewe sio jambazi.
Ah. Mimi si unajua nafanya mimi si nafanya kazi kiwandani.
Kwangu ukai. We kiwanda na machuma chuma pina wapi? Bora ungesema wewe ni bodybuilder, bora ungesema wewe ni nini hawa? Mabouncer wa kulinda kwenye mageti ya mabaa. Wewe unafanya kazi kiwandani, aya unaenda kubeba vile vikatoni tu vya juisi, unaenda kubeba machuma kama wewe mwizi. Mimi siwezi kuishi na mafisadi, mahasadi nyumbani kwangu siishi nao. Musa unaama.
Yaani hapo yaani hapa sababu kubwa mimi ya kwama ni ipi?
Kwangu unaama. Uwezi ukafungua gym nyumbani kwangu. Kesho na kesho kutwa utaniletea hapa watu waanze kupiga jab light nyumbani kwangu. Sitaki.
Lakini wewe si unapata ulinzi, yani kwamba mimi
Ulinzi wa nini? Nimeomba ulinzi? Nimeomba ulinzi? Mimi nimeomba ulinzi? Wewe ukiniangalia mimi nataka mtu anilinde hapa. Mimi nataka mtu anilinde. Unaama. Musa kwangu unaama. Yaani na nikisema hivyo mwezi huu ukiisha unahama. Sitaki kodi yako. Leta mambo ya kishenzi hapa. Wewe unashindwa kufanya vitu vyote vya maana, unakuja unaeka kama chuma hapa yaani wewe unabeba chuma nyumbani kwangu. Unataka unikabe? Wewe unataka unikabe?
yani naweka tu mwili kwenye.
Mwili uweke sawa wapi? Kuna siku utaning'iniza mlangoni usilipe kodi yangu bwana una. Kwanza nimegaili Musa naenda kwa mjumbe unahama.
Allah! Allah! Allah!